Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kazi yangu ni kuhakikisha na kusogezea vyote vinavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Na sasa hivi hapa bwana tuko na Dorothy Gwajima ambaye ni waziri wa mambo ya jamii, maendeleo, wanasema ni waziri wa nini? Waziri wa maendeleo. Jamani, mbona nashindwa kuiweka vizuri? Hebu acha niangalie hapa. Ni waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake, makundi na makundi maalum. Sasa bwana Dorothy Gwajima ameweza kupelekewa issue nzima ya Hamisa Mobetto pamoja na Dylan, na wanaona hapa mjadala umekuwa ni mzito kweli kweli, ambapo Dorothy Gwajima amejitahidi kuwajibu kila mmoja ambaye alikuwa ameandika kitu kwenye huo mjadala ambao bwana kuna huyu hapa Kairat Queen ndo ameenda kwa ukurasa wa Instagram wa Dorothy Gwajima na kumwambia kwamba hivi wewe waziri si ndo mwenye dhamana ya kulinda watoto? Hichi kinachoendelea kwa Dylan kunyanyasika mitandaoni ina maana ukioni why unashindwa kutatua huu mzozo? Mwite Diamond kwa muda wake, Hamisa kwa muda wake, uonge nao kama DNA ifanyike ili mtoto aache kunyanyasika mitandaoni. Why uko kimya kama uoni mtoto anaharibika kisaikolojia? Na Dorothy Gwajima akaja akasema, unajua huduma ya kijamii, huduma za ustawi tumewasogezea karibu na jamii kama zilivyosogezwa huduma zingine. So kama watu wana mgogoro waende kituo cha polisi, ustawi wa jamii halmashauri au mkoa, au dawati la jinsia au kama vipi wakiona huko ni mbali wapige namba dharura 116 masuala yote ya watoto na jamii. Unaona bwana. Sasa hivyo ndivyo ulivyoanza mjadala. Kuna huyu hapa akaja akamwambia kwamba sio kwamba viongozi hawajui sababu ya Mondi, hawajui kuhusiana na hili swala la DNA ya Dylan na Diamond Platnumz. Ni kwa sababu Diamond Platnumz anakula na wakubwa. Issue hii haiwezi kutatuliwa kwa haraka, kwa uharaka huo, japo viongozi wanajua ni kosa kubwa sana. Alafu kingine, mbona haya mambo yakitokea kwa watoto wengine huku mitaani jambo halichukui hata muda, wewe fuatilia tu utagundua. Sasa Dorothy Gwajima akaja akamjibu huyo kwa kumwambia kwamba sio kweli mwenye kulalamika kuhusu haki yoyote inayogusa mtoto au mgogoro wa kijinsia, wote mlango wa kupitia ni kwenye dawati la jinsia, ambapo afisa ustawi atafungua jalada na kuchukua maelezo, wazazi wote wataitwa na kusikilizwa. Japo sasa hapo sasa ikitokea, hapo sasa iwapo kuna mmoja ataona haki haijatendeka au haki haitendeki, tunampa hadi mwanasheria au wanasheria wa msaada. Sasa tusipofuata mifumo hiyo haki itatimiaje? Hebu nisaidieni nami niko hapa nielimisheni. Naona bwana, so huyu ni waziri ambaye yeye amejiweka karibu na wananchi na anataka maoni mbalimbali ya watu. Yeye akaja akasema kwamba hivi wewe wakamvaa sasa huyu Kairat ambaye ameleta huu mjadala kwa waziri. Huyu akaja akasema kwamba hivi wewe ndio una uchungu sana na huyu mtoto kuliko wazazi wake. Wazazi wake ndo wanajua ukweli wa mambo yote hayo. Hebu acheni ujuaje na kubwatuka kwenye peji za watu. Anasema watu waache kufanya mambo yao ya msingi, wafuatilie mtoto wa Hamisa ambaye analala sehemu nzuri, anasoma shule nzuri. Kama ananyanyasika basi mama yake angefanya kitu mwenyewe. Anasema kwamba mwenye mtoto hata ajali, wewe ndo huko huko unajali. Yakaja akasema kwamba Gwajima, nachofurahishwa na waziri huyu hajivungi, lakini pia jicho lake liko kwa tabaka la chini sana kabisa, yani tabaka lililosahaulika na viongozi kuhusu mtoto. Hamisa Mobetto na mzee wa Wasafi TV hawa wakiwa na shida juu ya kwamba juu ya huyo mtoto wao wanajua watapata wapi suluhisho. Kuna raia wengi hawajui haki zao, ila tunaona ushiriki wako katika jamii. So huyu hapa yeye anampongeza Gwajima kwamba bwana, Yeye kitu ambacho anampendea ni kwamba huyu bwana hajivungi na jicho lake lipo sana kwa tabaka la chini. Yakaja akasema we naye alibwatuka, kwamba we naye alibwatuka nani? Ukute hata leba hauijui, ndio maana unaropoka kama mlevi kwenda huko. Yakaja akasema acha uongo, malipo ni hapa hapa duniani. Hamisa amezidi kutembea na wanaume za watu, akome kwa hicho ambacho alikipitia. Huyu akaja akasema Dorothy Gwajima, sasa ikiwa wazazi wamepuuza, baba hajali na mama amekata tamaa na bado mtoto ananyanyasika mitandaoni kwa wa kusimama naye ni nani? Anasema kwamba mama kashajikatia tamaa na mtoto ananyanyasika kwenye mitandao ya kijamii. Anasema wewe kama waziri una nafasi ya kumtetea huyu mtoto jamani. So huyu hapa anasema kama baba anapuuza, mama ameshakata tamaa, mtoto bado ana be bold mitandaoni, nani wa kusimama naye kama sio waziri? Yakaja akasema kwamba Gwajima, ikiwa mama ame give up, ameona alee tu mtoto wake mwenyewe na mtoto bado anapachikiwa mababa wapya kila siku, nafasi yako kama waziri wa mtoto, anasema kwamba hapo unaitumiaje? Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba Gwajima, yes you are very right, respect the process. Kwanza kuwe na malalamiko kutoka kwa mlalamikaji, then procedures zinafuatwa. Anasema kwamba so kama kutakuwa na injustice then mheshimiwa ndo ataingilia kati. Nao kwa mheshimiwa kuingilia kati bado itakuwa ni premature.